Fulani wanasema, oh, huyu mbona ameokoka? Huyu mbona anaomba? Huyu mbona Mungu wake ni Mungu achike magano? Mbona hatogei? Mbona maisha yake ni duni tu? Mbona maisha yake yako vile vile tu? Mbona hali yake iko pale miaka nenda miaka rudi? Mbona yuko pale pale? Jambo hilo kwa usema ukweli linaposikia kwenye masikio yako au masikio ya watu, kuna namna fulani ile imani watu kwa Mungu unayemwabudu huwa inapotea au huwa inafifia au inaondoka kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, hali hiyo kwa wale waliokuzunguka, iwe ni wanafamilia, iwe ni wananzengo, maana yake ile imani yao ambayo huenda itakiwa ichipue, izaliwe kupitia kukuona wewe mcha Mungu, unampenda Mungu, umetoka level fulani ya maisha umeenda kwenye level nyingine. Wanapokuwa wamekosa kuviona na wanaona watu wa kawaida wanafanikiwa, watu wa kawaida ambao wanaishi maisha ya ovyo ovyo wanapenya, alafu wewe upenyi, maana yake ni kana kwamba Mungu wako hana thamani, ni kana kwamba Mungu wako anaondolewa thamani kwenye mioyo ya hao watu. Jambo hilo linavunja nguvu ya ibada, linavunja nguvu ya imani, linavunja nguvu ya kumfuata Mungu, linavunja nguvu hata kusema mimi nimeokoka. Ndio maana kuna watu hawezi kusema mahala pote wameokoka, hawana ujasiri huo. Unajua hakuna mtu ambaye asingependa kujiintroduce mbele za watu, haipo. Ila unaweza kujiuliza, nikiwaambia nimeokoka na hali hii niliyo nayo, hivi ita make sense? Nitakapoambia jamani, mwenzenu mimi nakuona nimeokoka, nampenda Yesu, katika hali hii, katika mazingira, ita make sense? Unamkuta mtu ana mute, hawezi kusema. Kwa nini hakuna nguvu ile ya kumshuhudia mtu, kumwambia Yesu anaokoa? Ni kwa sababu huyu mtu kwanza ndani yake, huyu Yesu aliye naye hajawahi kuona amemfanikisha au amemsaidia kwenye engo moja kwenda kwenye engo nyingine. Hauwezi kuwa na ujasiri ndani yako, hauwezi kuwa na nguvu ndani yako kumwambia mwingine Yesu anaponya wakati wewe hajakuponya. Hauwezi kuwa na ujasiri ndani yako kumwambia Yesu anafanikisha wakati wewe kula yako ni shida, vaa yako ni shida, maisha yako ni ya kubangaiza. Alafu zaidi na mbaya zaidi, unawafuata wasiookoka ili wakusaidie ingalau upate unga wa kulisha watoto. Hauwezi kuwa na ujasiri wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni reality.
Kabisa. Kabisa baba.
Hii ni reality kabisa. Useme hivi, mchungaji, ni imani. Sawa, ni imani. Imani kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, lakini lazima Mungu akufanye kuwa ushuhuda. Ushuhuda una nguvu kubwa sana. Na ndiyo maana Yesu alipofufuka, kuna watu walipewa fedha ili wapindishe ushuhuda wa kufufuka kwa Yesu. Na mpaka leo jambo hilo limebaki kwenye mioyo ya Wayahudi, hawaamini tendo hilo. Kwa nini? Kwa sababu ushuhuda huwa una nguvu. Ushuhuda huwa unamfanya mtu aseme kama Bwana alifanya kwa huyu, basi atafanya na kwangu. Kama Bwana alifanya katika hili, basi atafanya na kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ni vizuri kujifunza wakati mwingine pia, si tu kusoma Biblia, lakini angalia shuhuda kwenye Biblia. Ni matendo mangapi ambayo Bwana amewafanya kwa watu waliotangulia, watu wa imani, ni vitu gani? Ndio maana kuna kitabu kinaitwa Waebrania ile sura ya 11, kinaongelea mashujaa wa imani, namna ambavyo watu walitembea na Mungu na namna ambavyo Mungu aliwashindia. Ingawa waliumizwa vikali, lakini hawakukubali, na kweli wokovu ukatokea kwao. Na nikwambie hivi, usiogope hali yoyote kwenye ulimwengu wa roho. Adui anaileta, analeta ili akuvunje nguvu, analeta ili akuondoe kwenye fashion, anakuondoa ili kwamba uwe duni. Usikubali kwa jina la Yesu, kwa sababu Mungu aweza kuniokoa, Mungu aweza kunisaidia. Mungu, iko siku na iko saa na yako majira, nitaokolewa kwa jina la Yesu.